Lakini tumefika hapa tukakuta nyumba inaungua na baadhi ya vitu vimeungua vikiwa ndani, lakini pia kulikuwa na mbao zilikuwa kwenye kastoo nazo pia zimeungua.
Kuna mifuko ya plastiki aliweka pembeni, kumbe baada ya kupika maharage kuna moto alivuta ukaenda ukagusa zile plastiki, ndio ukalipuka mle ndani.
Tumekuja kutoa vitu, tukampata huyo dada hapo, tukamtoa nje, alikuwa anapika maharage hapo, ndio akaanza kulia, tukatoa vitu vyake nje.
Naye manusura wa tukio hilo Bi Sauda Hassani anaelezea namna tukio hilo lilivyomfika.
Chanzo cha moto nilikuwa napika maharage. Baada ya kumaliza kuchochea nikatoka kidogo kusimama kuongea na bibi yangu. Nimemaliza kuongea na bibi yangu narudi nastukia moto unawaka ghafla nyuma ya kochi. Kwa hiyo ndio moto sasa sijajua ulianzaje mpaka kufikia kuwaka kochi kwa nyuma baada ya kuwakia huku mbele. Ukashika furniture za makochi zilizokuwa pale zimewekwa na kupanda mpaka juu ya bati, ndio nyumba kuungua.
Madhara yaliyosababishwa na tukio hili ni kwamba viliungua vyumba viwili kati ya vyumba vitano vya nyumba hiyo pamoja na baadhi ya samani ambazo zilikuwa zinatumiwa kwenye nyumba hiyo. Lakini kwa taarifa za awali au kwa maana ya uchunguzi wa awali, inaonyesha moto huu ulisababishwa na jiko lililokuwa linatumika kwa shughuli za mapishi katika eneo hilo.